Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, nachukua nafasi hii kukualika tena na kukukaribisha katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tuko tunaendelea na somo la maisha ya Ukristo, na leo ama katika somo hili tunaendeshwa na Wafilipi sura ile ya pili. Kwa hiyo nitakwenda kusoma tena mstari ule wa kwanza ambaye tuliusoma tena katika kipindi kilichopita ili tuweze kuona tunakwendaje. Basi ikiwepo faraja yoyote katika Kristo, yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi moja mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Katika kipindi kilichopita tuliangalia habari ya faraja ambaye hapa imetamkwa kwamba ilikuwa ni ya kwanza. Nilisema kwamba tuna mambo matano ambayo tumetamkiwa katika sura hii ya pili mstari ule wa kwanza na wa pili, ambapo sasa nimeagawa katika mafungu. Tumeangalia habari ya faraja moja, ya pili tunaenda kuangalia habari ya matulizo. Matulizo, labda tuiangalie matulizo maana yake ni nini, ama matulizo ina maana gani? Matulizo ni utulivu, ni kitu ama mahali palipotulia, ni mtu aliyetulia, yaani moyo wake umetulia, ana amani, hana mahangaiko. Kwa hiyo matulivu ni mazingira yaliyotulia. So tukiangalia habari ya matulivu alafu tuje tukayalete sasa katika maisha yetu. Kwa nini walikuwa wanaambiwa habari ya matulivu? Habari ya matulivu kwa sababu jambo moja ambalo twapaswa tulifahamu, wewe mtu ambaye umeokoka na wewe ambaye bado haujaokoka, ni kwamba ndani ya Yesu Kristo ndipo panapatikana amani ya kweli. Na amani ya kweli itokayo kwa Kristo Yesu ndio inayoleta utulivu ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu, ndani ya maisha ya mtu, ndani ya kazi za mtu, ndani ya ndoa ya mtu, ndani ya chochote kile anachofanya, ndani ya maisha in whole, yani kwa ujumla. Kwamba utulivu ndio ambao unaomfanya mtu sasa aweze kwenda katika maisha yake hapa duniani kama jinsi ambavyo alikusudiwa na Mungu. Kwa maana yake ni pressure hii, misukosuko, yani misuguo, yani struggle, msuguano wa ndani yako wewe mwenyewe kwa ajili ya kufanya jambo unakuwa haupo. Kwa nini? Ili hiyo hali iweze kuondoka ama isiwepo, unahitaji uwe kwenye utulivu. Unahitaji uwe na matulivu. Ni sawasawa, labda tuchukue mfano katika hali ya kawaida, ni kwamba unakuta kuna mahali kwenye kelele, mathalan kama sokoni, kuna kelele hizi na zile, mahali ambapo kwenye sherehe labda watu wengi wanapiga kelele, miziki inalia, hakuna utulivu mahali pale. Sasa wewe huwezi kutoka ukasema mimi naenda kukaa pale nataka kufanya maombi ya utulivu. Huwezi, hutaweza. Kwa sababu kuna sauti nyingi zinasikika za watu wakizungumza, kila mmoja na mambo yake na maneno yake. Na kuna mengine ni kwamba ile hali ya miziki inapiga pale makelele, speaker zile nazo zinazungumza, zina labda ni yule mtu MC anatangaza, labda ni nini, nyimbo inaimba ama nini. So unakuta kwamba mvurugo ule unaondoa utulivu. Kwa hiyo utulivu ni mahali pa ukimya, mahali ambapo mtu unaweza ukawa kimya ukatulia ili uweze kufanya jambo. Sasa kwa mtu binafsi, kama ndani ya mtu hakuna utulivu kwenye moyo wake, mtu huyu atakuwa na maisha yaliyo varuvaru. Atakuwa na maisha ambayo yasiyokuwa na yani maisha yaliyoegeshwa hewani. Maisha ama vitu vyake anavyovifanya vitakuwa ni vitu ambavyo vimekosa mwelekeo, vimekosa msimamo, kwa sababu utamuona leo anashika hiki anafanya, alafu anaangalia anaona anaenda anashika chengine, hii naona, anaona mwingine anafanya kile. Sasa ndani ya mtu huyu hakuna utulivu. Ama mtu ambaye anakasirika kasirika kila mara, mtu huyu ndani yake hakuna utulivu, ndani ya moyo wake hakuna utulivu. Ndio maana ile roho ya hasira inakuwa nyepesi kupenya na kuingia ndani yake na kumtumia yule mtu. Ama unakuta mtu anabeba machungu ndani yake, mtu huyu hana utulivu ndani yake. Kwa sababu utulivu unapokuwa ndani ya mtu ndio huruhusu matunda ya Roho Mtakatifu yaingie, yakae, yafanye kazi ndani yake, yaweze kujenga maisha ya mtu huyu. Utulivu wa mtu ama wa moyoni kwa mtu ndio unaosababisha sasa Roho Mtakatifu aweze kumhudumia huyu mtu, Aweze kutenda kazi ndani ya mtu. Lakini mtu ambaye moyo wake unatapatapa, moyo wake umeinuka, mara uko hivi, mara uko hivi, mara aeleweki, mara uko hivi, mara leo amewaza hivi, kesho amesema hivi, leo amefanya hivi hivyo, Roho Mtakatifu anashindwa kumhudumia mtu huyu, na matunda yake Roho Mtakatifu sio rahisi yakaonekana ndani ya mtu huyu, kwa sababu kinyume cha utulivu ni mifadhaiko. Mtu atakuwa ana mifadhaiko ndani ya moyo wake. Unaweza usiione mifadhaiko hiyo kwa nje, kwa sura, lakini ndani ya moyo wake anakuwa ana mahangaiko, akihangaika. Na hii sasa ndiyo inakuja kuaffect, yani inakuja kuleta madhara kwenye mwili. Kwa sababu kumbuka, tunapozungumza habari ya utulivu, vitu tunavyosema na wewe ni vitu ambavyo vinatenda kazi ndani ya nafsi, kwa sababu moyo ni kitendea kazi cha nafsi. Kwa hiyo sasa moyo wa mtu unapokuwa na utulivu, mwili wake pia unaingia kwenye ile system ya utulivu na mwili huboreshwa. Unaboreshwaje? Unaboreshwa kiafya, kwamba unaweza ukawa una pesa kama unavyosema, unakula vizuri na nini na nini, lakini kwa sababu moyo umekosa utulivu, hata kwenye sura yako na mwili wako wa nje utasinyaa. Na hata maana nikizungumzia kusinyaa sizungumzii kukonda, kwa sababu kuna kukonda, kuna kusinyaa, kuna kunenepa, kuna kunawiri. Kwa hiyo nikizungumza habari za kusinyaa ninamaanisha na upande wa pili ni kunawiri. Nikizungumza habari ya kukonda, upande wa pili ni kunenepa. Sasa sizungumzii upande huo wa kunenepa na kukonda, kwa sababu kuna watu wengine wananenepa kwa matatizo. Kuna watu wengine wanapokuwa na hiyo mifadhaiko inapokuwa ndani yao, mahali ambapo hakuna utulivu, mtu yule anakuwa anakula sana. Watu wengine wanakuwa hivyo. Wengine wanapoteza appetite, wanakuwa hawezi kula chakula kwa sababu moyo wake haujatulia. Kwa hiyo moyo uko kwenye mahangaiko, hata kula hasikii hamu ya kula. Lakini mwingine naye anakuwa anakula sana, anakula sana, anakula sana. Kwa hiyo mtu ananenepa. Sasa mtu mwingine anakula sana anapokuwa kwenye mahangaiko ama mifadhaiko ya mioyo, na mtu mwingine hali kabisa, anaanza kukondeana. Sasa kukonda sio kusinyaa na kunenepa sio kunawiri. Kwa hiyo tunapozungumzia utulivu tunazungumzia kusinyaa na kunawiri, hatuzungumzii kunenepa, kwa sababu hii hali ya utulivu inatengeneza mazingira kwa mwili wa mtu kunawiri. Kwa hiyo mtu yule ananawiri uso, ananawiri mwili hata kama ni mwembamba. Kwa maana hiyo ndio nikasema kwamba sio kunenepa na wala sio kukonda. Na watu wengi wamekuwa wakitofautisha hivyo vitu. Wakiona mtu amenenepa sana wanaambia sasa hivi naona mambo yako sio mabaya, maana naona mwili umekuja. Si kweli. Kuna watu wanaanguka njiani wakiwa na matatizo chungu mbovu, lakini wanene. So nataka tutofautishe hiyo na tuweze kuona tofauti yake ni nini, kwamba tukizungumza habari ya amani, tunazungumzia habari za kunawiri. Kwa hiyo mwili wa mtu sasa kwa nje hunawiri kwa sababu ya utulivu. Utulivu hutengeneza mazingira ya mtu kunawiri ndani yake, kwenye mwili wake. Kwa hiyo sasa kwa mtazamo wa nje, mtu yule ataanza kuonekana mwili wake uko vizuri. Mnaona hata mazungumzo yake sasa katika kinywa chake yanatoka ni mazuri, yaliyojaa amani, yaliyojaa utulivu. Kama mtu alikuwa na magomvi gomvi kule nyuma, anaanza kuonekana sasa misemo yake inabadilika, jinsi ya kusema anabadilika tofauti na zamani, ambapo kule nyuma kabla ya kuwa na utulivu anakuwa ni mtu wa kitu kidogo tu ameshahamaki, kitu kidogo ameshakasirika, kitu kidogo yani anajikuta kwamba kwa sababu ya ule mfarakano ulioko ndani ya moyo, basi anakuwa hawezi kuweka kitu, na kitu chochote kikija kinaenda kugusa pale kwenye moyo kuliko na mfadhaiko. Kukigusa tule moyo unafanya puff, unaanza kuachilia yale yaliyoko ndani yake, unaanza kuachilia ile mfadhaiko iliyoko ndani yake. Kwa hiyo yale ni matapishi ambayo sasa mtu anakurushia wewe ama anarushia mtu mwingine. Ndio maana unaweza ukakuta mtu fulani, wewe unashangaa tu ukimsemesha jambo zuri, anaongea kama vile umemkosea mahali. Hasa unabaki kuuliza nimekosea wapi? Kumbe sio wewe. Mtu wa namna hiyo msamee bure. Moyo wake una mfadhaiko. Kwa hiyo hana utulivu ndani yake. Kwa hiyo sasa wewe unapokuja tu kusema naye, ule moyo unafunguka, alafu kisha tufu ule uchafu unatupwa juu ya uso wako, anakuchafua nao usipokuwa mwangalifu. Kwa sababu akikufanyia hivyo kwa kusemesha vibaya na wewe ukasema vibaya, amekuchafua na matapishi yake. Sasa wewe unachotakiwa ni kutambua ya kwamba mtu huyu ana shida, Nafsi yake ina matatizo, moyo wake uko kwenye mfadhaiko, moyo wake haujatulia, hauna utulivu, ndio maana yuko kama alivyo. Kwa hiyo namna hiyo unaweza unajua namna gani ya kumsaidia, labda utamuombea ama utasema naye kwa upole na kumsaidia. Siku moja nikaenda hospitali, nikawa naumwa, najisikia vibaya, nikaenda. Nimefika pale, nikaingia kwa daktari, nikaongea naye. Daktari ananiongelea vibaya. Sasa mimi nikasema huyu mtu kwani nina shida gani na yeye? Mimi ananiuliza swali, namueleza ninavyojisikia, hata sijamaliza. Naendelea kuelezea, ananiambia hakuna kitu kingine unacho, hakuna kitu, yaani akaa anaongea vibaya. Na sasa mimi kwa sababu naelewa, nikaelewa huyu mtu kuna mahali huko ana maumivu yake ya huko, kwa hiyo moyo wake uko kwenye fadhaiko, nafsi yake ina majeraha. Sasa mtu wa namna hii unamwacha tu. Basi mimi nikaenda naye kama alivyo na nikamaliza, nikaondoka zangu. Akanipa kile ambacho ninachohitaji, akanihudumia kama jinsi nilivyokuwa nataka kwa hali hiyo hiyo. Yaani hata alinifunga ile nini ya kupima pressure, kutoa tu, ananiambia nisaidie toa. Sasa nikasema mimi tena mgonjwa anaambiwa nimsaidie kutoa. So unaona kabisa kwamba ni mtu alikuwa yuko pale, lakini nafsi yake ilikuwa imeharibika, lakini kuna mahali iliharibiwa. Kwa hiyo ukiona mtu anakusemesha vibaya ama wewe unamsemesha vizuri alafu akakujibu vibaya, usimsumbue, usimkasirikie, muombee, msaidie, kama unaweza mshauri, kwa sababu utakuta kwamba moyo wake uko kwenye mafadhaiko na hana utulivu ndani yake. Hakuna mahali kwengine utapata utulivu isipokuwa kwa Kristo Yesu, maana yeye ni mfalme wa amani. Utulivu unaleta amani ya Kristo kukaa ndani. Amani ya Kristo haiji kwa sababu umeomba sana kuitaka, inakutaka wewe pia una sehemu unapaswa uifanye, uikubali iingie ndani yako na ukubali kucontrol mwili wako, kuicontrol nafsi yako, akili na nia ya moyo wako, ili sasa ile amani ya Kristo iweze kuingia. Kristo aone kwamba sasa umekubali kuruhusu sasa nafsi yako iendane na yeye, na yeye ndo atajaza amani yake. Ukiwa umemuomba atajaza amani yake, hata bila kumuomba ataleta amani yake ikutawale, na ikikutawala kila kitu chako kitakwenda vizuri, na utaonekana una uso wa kutabasamu, mwili ulio nawiri, mwili wa kusinyaa utaondoka. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.